Baba uliye juu, tunataka kuomba. Ninaomba kila mwenye imani, kila mwanao uliyesema ataishi kwa imani, ambaye Bwana amenyosha mikono yake juu kuelekea mbinguni, makao ya milele, akiwa na uhakika kwamba kwa imani ataishi, kwamba kwa imani atapona, kwamba kwa imani atabarikiwa, kwa imani atakujua zaidi, kwa imani hatakuacha, kwa imani hatakimbia mbali na wewe, kwa imani atadumu na kusonga mbele, kwa imani atafanikiwa, kwa imani atamiliki pesa, kwa imani atazaa, kwa imani ataoa, kwa imani ataolewa, kwa imani atazeeka, kwa imani atafanikiwa, kwa imani atastawi, kwa imani atakuwa na heshima. Baba, naomba kila uliyesema ataishi kwa imani, huyo ni mwenye haki katika jina la Yesu. Na mchana wa leo niangalie mikono yao Bwana, kama ilivyonyosha, kama watu wenye kuhitaji, kama watu wenye kiu, kama watu wenye nia moja, kama watu wenye kutamani, kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo watu wako hao Bwana wanakutamani wewe, wanakutamani mchana wa leo, wanakutamani waponye Bwana, wanakutamani wabariki, wanakutamani wainue, wanakutamani wape hatua ya maisha, wanakutamani wafungue kwenye vifungo mbalimbali vya giza na mapepo na uchawi na uganga, uwafungue. Wanakuonea shauku. Mungu wa wokovu wao, Mungu mponyaji wao, Mungu tumaini lao, Mungu kimbilio letu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, wakumbuke kama ulivyowakumbuka wana wa Israeli kando ya mito ile kale, walitundika vinanda, wakatundika vinubi, wakalia sana walipokumbuka Sayuni. Watu wako wanaopita mapito mbalimbali wanakumbuka Sayuni yao, maisha yao ya kwanza ya afya wanakumbuka. Huyo mgonjwa anakumbuka, huyo aliyefilisika anakumbuka, huyo aliyerudi nyuma kiuchumi anakumbuka, huyo mwenye madeni anakumbuka zile nyakati alipokuwa hana madeni, anakumbuka zile siku ambazo hajafilisika, zile siku alizouza nyumba yake, zile siku alizouza vitu ili alipe madeni, anakumbuka Sayuni. Ametundika vinanda, ametundika vinubi, amekosa namna ya kuomba. Na kuomba leo kama ulivyoachia wana wa Israeli kando ya mito ya Babeli, kando ya mito ya Babeli, wakalia sana. Bwana, mchana wa leo uwe mchana mwingine wa kuwakumbuka watoto wako. Kila anayesikia sauti ukamkumbuke Bwana, ukamkumbuke Bwana, ukamsaidie huyu anayetamani kuishi kwa imani mchana wa leo, ukamkumbuke kwa jina la Yesu. Kwa imani atapenya, kwa imani atafanikiwa, kwa imani atabarikiwa, kwa imani atazidi, kwa imani atastawi, kwa imani atang'aa kama nyota, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huu nani uchawi na uganga, huu nani uchawi na mashetani, kwa jina la Yesu. Huu nani mizimu na mapepo wa kila aina, kwa jina la Bwana imeandikwa, unakatiliwa mbali leo, unaachia maisha yao na achilia nguvu ya ukombozi iliyo ndani ya damu ya Yesu, na iachilia nguvu ya ukombozi na neno la Bwana ambalo ni taa na mwanga wa njia, kwa damu ya Yesu, kwenye kila njia yetu, giza ambalo limewekwa kwenye njia yetu ya huduma, kwenye njia yetu ya afya, kwenye njia ya uchumi, kwenye njia ya mafanikio, kwenye njia ya mahusiano, tunaliondoa giza. Neno la Bwana limulike, liwe taa kwa kila mmoja, liwe taa kwa jina la Yesu. Waendao gizani wakati ni mchana, waendao gizani wakati ni mchana, wanaopapasa wakati ni mchana, wanaokwenda kwa kupapasa wakati ni mchana, taa iwamulikie, taa iwamulikie kwa jina la Yesu. Imulike kwenye afya ya moyo, imulike kwenye afya ya mifupa, imulike kwenye afya ya mgongo, imulike kwenye afya ya matumbo, upate kupona leo, upate kupona leo. Kama kuna mashetani, kama kuna uchawi, kama kuna uganga, kama kuna mizimu iliyotumwa kutia giza, kutia giza ndani yako, katika jina la Yesu ninaamuru leo ili neno liwe taa, limulike ndani yako, lipasue giza, liondoe giza kwa jina la Yesu, ukafunguliwe, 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 nuru imulike tena, mwangaza utokee tena kwa jina la Yesu, mwangaza utokee tena kwa damu ya mwana kondoo. Mishale yao iwarudie wenyewe, iwachome kwa damu ya Yesu, wateketee na uchawi wao, wateketee na uganga wao kwa jina la Yesu. Ni maandiko, kanisa langu limejengwa kwenye mwamba, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa damu ya Yesu, funguka uliyefungwa moyo, uliyefungwa uso, uliyefungwa macho, uliyefungwa Uliyefungwa kwa jina la Yesu, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Uliyefungwa rohoni, uliyefungwa mwilini, uliyefungwa nafsini, pokea uzima, funguka kwa jina la Yesu, funguka. Waliokutupia majini kwenye akili, kwenye moyo, kwenye nafsi, kwenye roho, funguka mchana wa leo kwa jina la Yesu. Waliokutupia kwenye koromeo, waliokutupia kinywani, waliokutupia kwenye ulimi, funguka. Majini wote waondoke ndani yako, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana, achilia nguvu zako milivu, achilia uwezo wako Jehova, achilia nguvu zako Bwana majeshi, achilia nguvu zako kwa jina la Yesu. Waponye wagonjwa, waponye wenye udhaifu, wafungue wenye mashaka, waponye kwa jina la Yesu, waponye wenye mashaka mbalimbali kwa jina la Yesu. Achilia baraka, achilia uponyaji kwa jina la Yesu. Anza kuomba kila moja sasa, anza kuomba kila moja katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaachilia moto Bwana, ninaachilia moto Bwana, giza la mashetani, giza la mashetani kwa jina la Yesu. Lazima muondoke ndani ya watu, lazima muondoke ndani ya watu. Huyu mama mliyemfunga, huyu baba mliyemfunga, huyu binti mliyemfunga, huyu mtoto mliyemfunga, huyu kijana mliyemfunga, achia maisha yake, achia maisha yake. Mashetani achia, mapepo achia, mizimu achia, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bomoka, bomoka, mliyemfunga kwenye mbavu, mliyemfunga kwenye magoti, mliyemfunga kiunoni, mliyemfunga kwenye pua, mliyemziba ubongo, kwa jina la Yesu, pasuka, pasuka. Ninaachilia moto, ninaachilia moto katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninabomoa ngome, ninabomoa miamba ya kuzimu. Achia leo kwa jina la Yesu. Uwezo na mamlaka, uwezo na mamlaka vinatoka kwako Bwana. Bomoa leo huyu aliyefunga minyororo ya mauti, fungua kwa jina la Yesu. Huyu aliyefunga umaskini, huyu aliyefunga mauti, huyu aliyefunga madeni, kifungo cha kifo, kifungo cha mauti, kwa jina la Yesu, kifungo cha kutangatanga, bomoka leo. Achia maisha mtu, toka ndani yao, toka ndani yao, achia kwa jina la Yesu. Rudishia hazina zake, rudisha kile ulichoiba ndani ya mtu katika jina la Yesu. Rudisha vyote, rudisha vyote, ng'oa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, utakuja kwa njia moja, lakini utapigwa, utakimbia kwa njia saba. Na kuponda leo, na kubamiza leo. Anguka, anguka kuzimu, anguka na majeshi yako, anguka. Wewe mashakapa wetu yakapela mashaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hauna mamlaka. Ninazo funguo zote, ninazo funguo zote katika jina la Yesu. Ninazo funguo za mamlaka za ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu, za shimo la kuzimu lenyewe ninazo funguo kwa jina la Yesu. Uliyekaa ndani ya mtu, uliyekaa ndani ya kifua, uliyekaa ndani ya moyo, uliyekaa ndani ya mapafu, uliyekaa ndani ya maini, uliyekaa kwenye figo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia leo, achia kwa damu ya Yesu. Ribasakapa, ebura mashakapa, ebabasekera basapo, yandura makoro shakapa, ebabasekera basapa, kwa damu ya Yesu mwana Mungu hai, naitangaza Jumatatu yako kuwa mpya, naitangaza Jumatatu yako kuwa mpya, naitangaza Jumanne yako kuwa mpya. Kila uliye hapa kwa jina la Yesu Kristo, ninakupa karama ya kupona, karama ya uponyaji, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Funguka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, funguka mzima, uwe mzima ndani yako katika jina la Yesu, kwa mamlaka, kwa enzi, kwa heshima, kwa utukufu. Imeandikwa, na enzi mpeni Bwana, heshima na utukufu ni vyake. Kwa jina la Yesu, funguka mzima, funguka mzima. Uliyeshambuliwa ukiwa njiani, ukiwa unakuja, uliyeshambuliwa usiku nyumbani, uliyeshambuliwa kwenye ndoto, uliyeshambuliwa wakati unaomba, uliyeshambuliwa wakati wa sifa, na mbomo wa mchawi aliyekushambulia, kwa jina la Yesu apigwe kwa damu ya Yesu, ateketee kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto wa mwana-kondoo, moto wa mwana-kondoo, moto wa mwana-kondoo, wateketee wote waliofanya vita vyako. Imeandikwa, watafute waliona Hasira juu yako usione tena, asema Bwana. Anguka ewe mwana wa uharibifu, ewe joka la asubuhi, kwa jina la Yesu bomoka ndani ya watu wa Bwana, achia maisha yao. Ewe mwana wa ghasia, ewe mwenye kuondoa utulivu ndani ya watu, achia maisha yao kwa jina la Yesu. Toweka, yeyuka, teketea kwa jina la Yesu. Yambarabashakata, yakaraboshekeaba, yenkorabashikata, yenkorabasukuraba, yenkorabasuko, yamakaparabashike, yenkorabashakata. Mungu akurudishie kila kilichoibiwa na shetani. Mungu akurudishie kila kilichoibiwa. Mungu akurudishie kila kilichochukuliwa mateka na kuzimu katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akurudishie afya yako. Mungu akurudishie utajiri. Mungu akurudishie baraka. Mungu amesema atakurudishia miaka iliyoliwa na nzige na turutu na paa na madumadu. Mungu akurudishie vyote vyema katika maisha yako. Mungu akurudishie ile saa ya furaha na amani yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Na kutangazia ushindi, na kutangazia ukombozi, na kutangazia baraka, na kutangazia amani katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Na kutangazia kupona, na kutangazia kuinuka kibiashara, na kutangazia kuinuka kiafya. Ufanikiwe kazini, ufanikiwe nyumbani, ufanikiwe afya ya mwili wako, uliye hospitalini ukapone, ukafunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana akuachie huru, Bwana akufungue upone. Baraka ya Mungu kuandame wiki hii. Jumatatu yako Jumatatu ya amani, Jumanne yako Jumanne ya baraka, Jumatano yako Jumatano ya utukufu, Alhamisi yako Alhamisi ya heshima, Ijumaa yako Ijumaa ya kibali na upendeleo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa hayo tuliyoomba katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Watu wa Bwana sema amen.